Baadhi ya madereva wa magari yanayofanya kazi katika mradi wa ujenzi wa barabara inayojengwa katika mgodi wa makaa ya mawe uliopo katika kata ya Lwilo wilayani Ludewa mkoani Njombe unaomilikiwa na kampuni ya Maxcoal wamedaiwa kufanya wizi wa mafuta kwenye magari wanayoyaendesha kwa kushirikiana na wananchi na kuyaingiza mtaani kwa ajili ya biashara. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara wananchi wa kata hiyo mbele ya mkuu wa polisi wa wilaya Ludewa Deogratias Masawe, wananchi hao wamekana kushirikiana na madereva hao huku wakiwahusisha wageni ambao wameonekana kupanga vyumba kwenye makazi yao wakidai kuwa ni wafanyakazi wa mradi, hivyo wamewaomba polisi kuwapa ulinzi ili wahalifu hao wasije kuwadhuru kutokana na kutoa taarifa zao.
Sisi wananchi wa Lwilo, kitendo hiki hatukipendi, kinatuudhi, kinatuvunjia heshima yetu ya Lwilo, haijatokea. Sasa bahati nzuri OCD mwenyewe umesikia, umeona. Sisi tunaomba sana, tunaomba sana mtusaidie katika kulinda, mtulinde katika mama mawili, kutusaidia katika kuwabaini hawa wezi, lakini pia utusaidie, utulinde sisi wale watu, kwa sababu walikuja na madereva, kila dereva alikuwa na mtu wake wa kuiba. Sasa yule dereva ni lazima sikitike. Sasa hawa kutupitishia matairi itakuwa ni kazi rahisi. Lazima tuseme, lazima, hii ni tahadhari. Wanikute mimi natembea barabarani humu, si atajisahau kama amejisahau, puu kifuani mimi nimekwenda.
Umesema kwamba sisi wananchi inawezekana tumeshiriki au tumeshiriki. Tunasema kweli inawezekana tumeshiriki bila kujua kwamba tunashiriki, kwa sababu wale wageni ambao wamefanya hii shughuli au wanahisiwa kufanya hii shughuli, wale wageni walifika pamoja na ziara ya magari yote yaliyofika hapo. Kwa hiyo mwananchi wa hapa hakuwa anatambua kwamba huyu ni mfanyakazi au sio mfanyakazi, pamoja kwamba tulikuwa tunaona pengine mtu amebeba gudulia, lakini tulikuwa tunaelewa huyu ni mfanyakazi.
Wale watu wamekuja, wamefikia kwa wenye nyumba, wamekaa huko, na mwenye nyumba bila kutambulisha ugeni huo amekaa nao. Ni kweli mimi namuona hapa, naweza nikamuuliza, lakini tulitangaza kila mwenyeji aliyoko hapa akimwona mtu ambaye anajua kabisa kwamba huyu ni mgeni atoe taarifa. Kwa hiyo hata wale waliowapokea wageni kama wapangaji wao wameshindwa kutoa taarifa. Hapa laumiwe nani?
Vincent Malima ni mkurugenzi wa kampuni ya Maxcoal na Matei Kongo ni diwani wa kata ya Lwilo, nao walikuwa na haya ya kusema.
Imeanza kujitokeza shida, na shida hiyo sijui, kadiri ya mimi nilivyopewa taarifa na ofisi yangu kwamba watu wa Maxcoal wenyewe wameona ni vizuri watujengee barabara ile, iwasaidie wao, itusaidie na sisi kwa mtaji wao walio nao. Hatujui ni kiasi gani, lakini tunajua ni kiasi kidogo, lakini kwa sababu wanalenga kufanya biashara, pengine watapata faida hapo baadaye. Lakini basi tu sasa imetokea hadithi ambayo sio nzuri. Walituletea taarifa kwamba kuna wizi wa mafuta unaopitiliza. Sasa katika hali hiyo, ofisi yangu ya kata ilianza kufanya utafiti kuona wapi panafanyika hizo fujo. Na bahati nzuri na wenyewe pia walitoa ushirikiano. Kwa mara ya kwanza juzi yakaweza kukamatwa mafuta lita 450 kwa siku moja. Sasa lita 450 kwa siku moja, kama siku nyingine zote wanaiba hivyo, ziko kiasi gani? Hiyo barabara itaisha? Itaisha barabara? Sasa sisi tunajua wao wana maelezo yao wanayoyasema, lakini sisi tunalani kama wananchi. Wenzetu wanaotuletea maendeleo, wengine wanaiba.
Kuna kitu ambacho walikuwa hawaelewi watu, wanasema haya mafuta tunayoiba sio ya Maxcoal, tunamwibia Mchina. Sio sawa. Sisi ndo tumempa kazi Mchina atutengenezee barabara yenye kiwango, barabara nzuri.
Fedha analipa Maxco. Kwa hiyo inavyoibiwa diesel kwa Mchina, maana unatoa huku. Unatoa mfuko huu unapeleka huku. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana ndugu zangu, sio na ile fikra kwamba tunamwibia Mchina, hapana. Hii mara ya mwisho tumekamata mafuta pale kwenye gari, sisi tunaelekea Ludewa, mengine anatoka hapa anaenda Manda. Umeona mkuu? Kwa hiyo tushirikiane basi jamani, tunaomba sana. Yaani miradi inakufaga kwa staili hii sasa. Kwa tushikamane kwa umoja wetu, kwa upendo wetu, tuhakikishe kwamba mradi huu unafikia lengo na sisi tunafanikisha malengo yetu ambayo tumejipangia hapa kijijini.
Moja kwa moja, mkuu wa polisi wa wilaya Ludewa Deogratias Masawe anatoa kauli yake juu ya jambo hili, huku akiwataka wananchi kuendelea kuwa wazalendo na kutoa taarifa juu ya matukio ya uhalifu.
Kwa hiyo kuwa na wageni hapa Luilo sio kosa, naona ni neema, si ndivyo? Kwa sababu wageni wanapokuja hapa wengi na biashara zetu hizi ndogo ndogo zinashamiri, si ndivyo? Lakini wale wageni sisi kama raia tuna haki na tuna wajibu wa kuwajua wanafanya shughuli gani na hizo shughuli wanazofanya ni halali. Sasa wajibu wetu kama wananchi hapa ni nini? Umemwona mgeni yoyote anaishi katika eneo letu la Luilo, ujue anafanya shughuli gani, unawajibika kuwa mzalendo kama nilivyotoka pale mwanzo, kutoa taarifa za huyu mtu kwa viongozi wako ili wamfuatilie wao. Tunaelewana eh? Mgeni yote ambaye anaishi hapa tuhakikishe tunafahamu anafanya shughuli gani, na hiyo shughuli anayofanya iwe ni halali. Sio kwamba tunapokea wageni hapa tunawapangisha nyumba zetu. Hawa watu unaona kila siku wanaingiza madumu ya mafuta, wewe unaona ni jambo la kawaida. Tutasema hatujashiriki kwenye huo wizi, lakini tumeshiriki. Tunaelewana? Ni uongo hatujashiriki? Kukaa kwetu kimya, tumeshiriki. Kwa sababu tungechukua hatua ya kufuatilia uhalali wa ile shughuli inayofanyika, huu wizi usingeendelea. Kwa hiyo nilichoelekeza viongozi wa kuanzia vitongoji, kwa kata, kijiji, tuhakikishe wageni wote wanaokuwepo katika maeneo yetu tunawafahamu wanafanya shughuli gani,